Karibu kwenye historia, na nilizungumza awali mapema wakati tunaianza wiki yetu hii ya mwezi wa 9, tutakuwa tukiangazia kwenye fahamu zaidi ya jana, tutakuwa tukiangazia baadhi ya makabila na historia yao kwenye nyanja tofauti tofauti. Wakati mwingine tutaangazia kwenye nyanja ya kivita wakati wa ukombozi wa taifa letu la Tanzania, Tanganyika wakati huo, na tukiangazia mambo kadha wa kadha. Tuliwaangazia kabila la Wamatengo ambalo linapatikana mkoani Ruvuma huko, lakini leo tunataka tuangazie kabila moja maarufu sana hapa Tanzania, na si kabila lingine, ni kabila ambalo linafahamika kwa vita, sifika kwa vita wakati wa kulipigania taifa letu la Tanzania. Na leo si lingine, ni lile kabila la ndugu zetu Wahehe kutoka Iringa kule. Na leo tunaangalia historia ya kabila hili la Wahehe katika mapambano ya kivita. Lakini sehemu ya kwanza leo nataka niangazie kabila hili asili yake ni wapi, na kama ndio kwanza unalisikia, najua umeshawahi kulisikia, lakini wakati ufahamu labda asili yao ni wapi na fahamu vingi kuhusiana na kabila hili. Mimi ni yule mjukuu wa Mzee Kankara Evarist Kivuyo, niko na swaiba wangu wa damu, huba la moyo, editor William Francis. Wahehe ni moja ya kabila linalopatikana kwa wingi mkoani Iringa. Ni moja ya kabila ambalo limejiwekea historia kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Inafahamika na inafafanuliwa kwa ukubwa. Kabila hili la Wahehe ni muunganiko wa makabila madogo madogo kama kabila la Wadongwe na koo zingine kutoka Nguluhe na Lugemba ambayo yalipata kukaa maeneo ya Iringa. Sababu ya muunganiko huo ni vita vilivyokuwa vikipigana kati ya Wahehe na Wasangu wakati huo kabla ya miaka 1860. Ilikuwa ufahamu hilo. Karibu keti, vuta kitu, keti tulie, tuzungumze pamoja. Inatajwa kwamba hakukuwa na kabila linalofahamika kwa jina la Wahehe wakati huo, lakini mpaka kufika miaka ya 1860, kipindi ambacho wageni wanafika na kuandika habari za makabila hapa nyumbani kwetu Tanzania, walipoliona kabila hili wakalipa jina la Wahehe. Na hii inatajwa kwenye kipindi ambacho wageni wanafika na kuandika habari za makabila ya Tanzania, walipolipa jina kabila hili na kuita Wahehe. Na kama ufahamu neno asili ya Wahehe ni asili ya jina la linalotokana na maana ya makelele, yani he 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 he. Na hii walikuwa wakiitamka walipokuwa wakipigana vita, wakati wa kwenda kwenye vita ama wakati wa kupambana vitani, utasikia he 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 he, na hivyo ndipo asili ya jina hili la kabila la Wahehe likatoka. Inafafanuliwa kuwa ufalme wa Kihehe ambao uliopata kukua karne ya 19 ulitokana na uongozi wa Chifu Munyigumba. Inasimuliwa kwamba mnamo miaka 1850 ufalme huu au kabila hili la Wahehe lilikuwa likiogopeka sana. Makabila mengine kama Wasengo na hata Wasangu pia walikuwa wakiogopeka kutokana na kuwa na jeshi kubwa na imara kama lile la Mtemi Mirambo wa Urambo wakati huo. Inatajwa kwamba mpaka kufika miaka 1870. Kwa nini mpaka kufika miaka 1870 Wahehe walishafanikiwa kupigana na makabila kama Wamasai, na Wamasai nao walikuwa wametokea kaskazini mashariki mwa Tanzania, ambapo nao pia walikimbia vita kutoka kwa Wachaga na Wapare. Na zaidi ya hapo, miaka hiyo ya 1870 Wahehe walikuwa wameshafanikiwa kutawala maeneo ya Dodoma, hasa yale ya upande wa kusini na kusini magharibi. Hivyo sio makabila mengine waliowaogopa Wahehe, bali hata wageni hao waliohofia sana Wahehe katika masuala ya kivita. Hilo ni kabila la Wahehe ambalo linasifika sana, lina historia kubwa sana. Na leo nimesema nikumegee hicho kidogo, kesho pia tutaendelea kuliangalia kabila hili la Wahehe, asili ya chakula chao ni kipi, lakini zipo ambavyo isivyo inavyotamkwa kwenye jamii na wengi wakitaka kufahamu. Najua hilo ambalo mnataka kufahamu, ni kweli kwamba Wahehe wanakula mbwa? Sasa hilo endelea kubaki na sisi, na kesho tutakuja kuangazia kwa kina zaidi. Mimi ni Evarist Kivuyo, ukipenda tu niite mjukuu wa Mzee Kankara.